Baada ya kupita miezi 15 tangu wayakimbie makazi yao, hatimaye wakazi wa eneo la Gaza nchini Palestina wameanza kurejea katika eneo hilo ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya kundi la Hamas na jeshi la Israel IDF. Mapema leo asubuhi Jumatatu Januari 27, 2025, raia wa Palestina waliokuwa wakiishi Gaza wameonekana katika misururu wakielekea katika mji huo, huku wengine wakiwa wamebeba mabegi na baadhi ya mali zao zikiwemo magodoro. Misururu ya Wapalestina hao wameonekana wakitembea kwa miguu kupitia Korido ya Netzarim iliyoanzishwa na vikosi vya jeshi la Israel katika ukanda huo. Awali, IDF ilitoa taarifa kuwa itaanza kuwaruhusu Wapalestina waliokimbia makazi yao kupita mtaa wa al-Rashid na mtaa wa Salah al-Din kwa kutembea miguu kuanzia saa 11 alfajiri ya leo na saa 1 asubuhi. Nanukuu, "Nitaanza kuyajenga upya makazi yangu kwa kutumia matofali na ahidi nitajenga ukuta mmoja baada ya mwingine," alisema Mohammad Ahmed alipozungumza na Al Jazeera. "Tutaanza kwa kuondoa vifusi na kuujenga upya mji wetu pendwa wa Gaza," amesema Mohammad Ahmed. Mwandishi wa Al Jazeera Hani Mohamed akiripoti kutokea mtaa wa Rashid amesema wakati wa kupita raia hao walionekana wenye furaha huku nyuso zao zikitawaliwa na bashasha kufuatia tangazo la kuruhusiwa kurejea makwao. Namnukuu, "Tumeshuhudia mapokeo ya wananchi yakibadilika, hatujawahi kuona watu wa Gaza wana furaha kiasi hiki katika kipindi cha miezi takriban 15, amesema Mahamudu ambaye huku akitaja kuwa tukio hilo ni la kihistoria. Amesema alipowahoji walieleza kuwa kitendo cha kuruhusiwa kurejea kwenye makazi yao kina uzito usiolingana na tamko la kusitishwa kwa mapigano hayo, huku akisema kurejea kwenye makazi yao leo ni ushindi kwao na wapiganaji wa kundi la Hamas. Nanukuu, "Siwezi kueleza hisia zangu nilizonazo. Leo ni siku ya sherehe, kama vile tumefufuka na sasa tunaelekea mbinguni. Nina ujumbe mmoja tu wa kuwaachia Wapalestina. Sisi ndio wamiliki halali wa ardhi ya Gaza, Palestina. Umiliki wetu hautofutika kamwe," amesema kijana huyo. "Tumewatoa sadaka wenzetu zaidi ya 50,000 na kujeruhi zaidi ya 110,000 katika kipindi cha miezi 15 iliyopita. Tuliyatoa sadaka makazi yetu, hospitali zetu, miundombinu yetu, ila hatujapotezwa wote. Hakika huu ni ushindi kwetu," ameongeza kijana huyo, mwisho wa kunukuu. Wakati huo, kundi la Hamas liliuita uamuzi wa Israeli kuridhia raia wa Palestina kurejea kwenye makazi yao hayo kuwa ni ushindi kwao, huku kundi lingine lenye makao yake Gaza, Palestina la Islamic Jihad likidai kuwa hilo ni funzo kwa vikundi vinavyolenga kupambana na raia wa Gaza. Hamasi pia ilidai kitendo cha raia kuruhusiwa kurejea makwao ni ishara kwamba jaribio la kutwaa ardhi ya Wapalestina waishio Gaza kwa mabavu limegonga mwamba na kuwa hawatovunjika moyo kuilinda ardhi yao. Tangu kuanza kwa vita kati ya Hamas na IDF, zaidi ya raia milioni 2.3 walilazimishwa kuyakimbia makazi yao kutokana na uvamizi wa ardhi uliofanywa na IDF eneo la Gaza. Jana Jumapili, vikosi vya Israeli viligomea raia kusogelea ama kupita eneo la korido ya Netzarim kuingia eneo la Gaza, jambo lililoibua vurugu na kusababisha vifo vya watu wawili. Uamuzi wa kuwazuia na kuwaua raia hao ulichangiwa na kitendo cha Hamas kugoma kumwachia mateka mmoja wa kike Arbel Yehud siku ya Jumamosi. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar ilitoa taarifa kuwa baada ya kuingilia kati, Hamas iliridhia kumwachia Yehud na mateka wenzake wawili. Naibu mkurugenzi mstaafu wa taasisi ya Wamarekani iliyopo Uarabuni, Omar Badal, alisema kuwa alikuwa na maswali kichwani kwake juu ya iwapo IDF ingeridhia kuwaruhusu raia kuingia kwenye makazi yao eneo la Gaza bila kuwaachia mateka hao. Hata hivyo, lilijidhihirisha baadaye baada ya Hamas kukubali kuwaachia huru mateka hao. Nanukuu, "Sio siri kwamba lengo la Israeli ni kulitwaa eneo la kaskazini mwa Gaza, ndiyo maana walishambulia na kuharibu miundombinu ya kaskazini na kuwasukuma raia kwenda upande wa kusini. Kwa hiyo hii ni dalili kiduchu kuwa Israeli itaridhia kuona raia wa Gaza wanaojenga upya mji huo baada ya kuwaruhusu kurejea maeneo ambayo yameharibiwa vibaya. Sioni wakiruhusu ujenzi mpya ufanyike," alisema Badal alipozungumza na Al Jazeera. Vita ya Israeli dhidi ya Hamas imegharimu maisha ya Wapalestina takriban 47,306 na kujeruhi zaidi ya 111,483 tangu Oktoba 7, 2023. Wakati huo, raia wa Israeli takriban 1,139 waliuawa katika mashambulizi ya kushtukiza Na wapiganaji wa Hamas, huku raia na wanajeshi zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.